Mimi I have a very sad story, nilikula sister yangu.
Eh? What do you mean kula?
Mimi nimewahi kula sister yangu.
Ehe.
What do you mean kukula sister yako?
Kukula
Nimewahi fanya sex na sister yangu.
Ashai kulana na sister yake.
Wow. Okay.
Mbona?
My sister.
Mbona?
How
Ehe.
Not on my mom,
was the situation?
Eh.
but dad.
Wow.
Mkakulana ukapiga sister yako miti mbaya.
Sister yangu ako na mtoto wangu.
Ah!
Ah!
Ona maliza tu podcast.
Goja, goja, acha kushtuka. Tulieni, tulieni, tulieni.
Hapana,
Tulia.
Tulieni bro.
anajieleza,
Tulia.
Tulieni, tulieni.
anajieleza.
Guys, hello guys.
By the way,
Welcome back to my YouTube channel, Vibes with JL. Manze, mko fiti? Mko fiti wase? How are you?
I'm good. How are you?
I'm very good.
How has your week been?
My week has been nice and good.
Mm-hmm.
Imekuwa na vitu interesting, zingine si interesting, but imekuwa fiti.
Mm-hmm. Okay. Mine has been wonderful. Imekuwa tu poa. We thank God. We thank God. Yeah. Miss Wanjera here, for those who don't know me, on all social media platforms. Naitwa Miss Wanjera. Yes.
Okay.
Official Miss Wanjera. TikTok, Instagram, zote zote.
So, kumekuwa na madiscussion mingi, but I want us to talk about something.
Mm-hmm.
So, kuna wase wengi wanasema they are living with single parents na ni women sana.
Single parent.
Like wanaachwa na wazazi wao, like baba zao wanawatoka, most of them.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Yeah.
Na kumekuwa na discussion mingi that ati juu budako amekutoka, wengine wanasema hakuna juu mtafute juu umekaa like 20 years bila kukua like na yeye, bila kumwona, bla bla bla.
Yeah.
But mi naonanga sometimes ndio baba atoke akuache, most of them hawatokangi juu labda walikataa kukuwa na majukumu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Most of them ni juu mama zao ndo walikuwa na issues.
Mm. Okay. Okay, kwa hiyo story kuna a lot of perspectives. The first one, I think alikuwa anaongelelea venye amekaa bila babake for 20 years na anamtafuta. Sasa like Nairobi Gossip inaweza kusaidia kutafuta babako by the way, ama hata dem, mtu yoyote tu unataka. Sasa so huyu dem ni dem ama ni boy, I don't know, alikuwa anatafuta budake. Then there is this person who said, if your dad has not been in your life for like 20 years, why are you looking for him? Because, and that is a valid question to ask. Because you being wewe tuseme wewe, just giving an example, if it was you having your own child for 20 years, what are you doing without knowing where your child is, even trying to reach out to them? And I understand they are toxic mothers. I understand their family dynamics that ziko too fucked up. But anyway, if you have a child out there, I think even me, if I was in that position, maybe as a single mother, juu pia kuna single mothers, kuna wamama wenye wameacha watoto wao na baba zao pia. Kuna hiyo dynamic, baba ndio analeanga mtoto na mama yake hata hajui ako wapi. I think I would look for my child either way.
Okay, mi kwangu, in our generation, wazazi wa generation yetu, most of them hawako wanajua kutumia social media, hawakukuwa online. They're just living a normal life. Yenye anaweza toka Kisumu aende Mombasa, aishi huko na bwanake hata imjua, hatajua pali yako. Juu hayuko Instagram, hayuko.
And that is true.
In our generation sisi tunaweza pata.
Unaweza pata mtoto wako.
But in their generation it wasn't like that. Ati anaweza kupata juu haujai kuwa na family member fulani mwenye alipoteanga mjui pale alienda na kukufa.
Kuna kwa hiyo watu hupotea, lakini ukitaka kupatikana utapatikana.
And then mnampata
I mean, like kama mtu anakutafuta atakupata.
how? How? Okay, umetoka hapo umeenda Mombasa, uko Kilifi ama Lamu. Umeenda umeishi huko Lamu.
First of all, this lady that you got pregnant has a family, si ndio? Hiyo family maybe uende kwa hiyo familia wakose kukuambia penye mdota wao wako. That is now sasa hiyo ndio kitu unaweza sema au umetafuta ukakosa.
Na kama mlipatana university na kwao ni Kisumu na huko unajua atakuwa.
Dynamics ni mi. Okay, mi hiyo story ni difficult kwa sababu mi kwanza the first thing mi siwezi tafuta baba mwenye alishatoka 20 years na akaenda na namtafuta wa nini?
Okay, sawa, wewe unamtafuta juu ya. Okay, sawa, wewe hutaki kumtafuta juu ya nini?
Huyo maybe kwa sababu the fact that he was not in my life
In your life how?
for 20 years says a lot. I don't need to look for him because
For me hata nikiweza kaa 20 years bila babangu na namtafuta, simtafuti juu ya do, simtafuti juu ya nini, natamtafuta at least ni feel babangu alikuwa anakaa aje, babangu ako aje, and then niende nipate his side of the story, unaona?
and that is also valid. That is also good.
Eh.
That is also good.
Acha niulize swali, Winnie. Unasema kuna msee like alikuwa na anatafuta budake
Anatafuta budake na hajaimuona na saizi ako 20 years.
na wewe ukauliza swali like
Kuna watu sasa walikuwa wana engage your conversation, wanauliza, why do you need to look for someone For 20 years hajai kutafuta wewe mwenyewe, unamtafuta wa nini?
So in my side naweza sema unapatanga kuna mama wengine, maybe tuko na mtoto na mdem fulani, the moment tunaachana ana relocate, anaenda place ingine yenye menye apati mimi hataki hata mimi nijue ni wapi. So unaona, so inafanya kanga hivyo, labda unaweza pata buda huyu msee kuwa mbaya, alitaka sana kwa life ya mtoi wake, but unapata mother na ile bitterness alikuwa nayo kata waliachana, yeye akaamua like, ni aje mimi naweza lea mtoto wangu juu niko na kakichere kidogo. Hii inakuja kwa shenye tuliongea kwa channel yangu juzi, tulikuwa tunaongelea like when a woman gets money you disappear, you wana like hakuna haja niishi na hii mbogi tena kwa nyumba yangu, naweza ondokea huyu msee. So unaweza pata maybe huyu mother alipata do, akaona huyu msee amemsinya after kupata ile mbegu alikuwa anataka. Unajua pia dem anaweza kuchase tu sababu anatakanga tu mbegu yako. Anataka tu mbegu yako. So unapatanga ni hivyo. So unaweza pata huyu dem hakuwa mbaya. I mean huyu mzee hakuwa mbaya. Mother ndiye alikuwa na shida. So mimi na appreciate ule mwenye sijui kama ni dem ama ni boy mwenye alitokeza kutafuta buda yake.
Kutafuta buda yake.
Huyu msee naye God am bless sana.
Juu kuna boy fulani anasemanga anaumia roho kwa sababu mamake aliolewa na yeye.
Hiyo ni poa.
Na yeye hajui baba yake.
Yeah.
But siblings wake wako na baba yao.
Na yeye hana baba yao.
Baba yao si ni huyo mwenye mamake alimuoa.
Eh.
Na mamake hataki kumwambia babake ako wapi.
Yeah.
Na yeye anasema mi sitaki juu ya doo, simtaki juu ati atanisaidia na nini.
Na maybe
Nataka nijue, hata nimuone tu mbali, nimuone ndo ule.
Mimi
at least ajue budake ni nani.
Nijuange ndo ule buda yangu.
But pia kuna understand the mother's perspective also. Kuna pia venye umesema Mkenya, kuna wamama wako toxic na wataki watu waone watoto wao. Pia kuna wamama wenye wanafanya juu chini wa protect watoto wao. Na ndio maana maybe unaweza pata alitoka kwa hiyo marriage akaondokea juu venye alikuwa anatreatiwa, aliona hapa is not a good place for my child, and that is very valid kwa sababu hata huyo mtoto akigrow up kwa hiyo marriage ni traumatic, hiyo marriage yenye alikuwa anaona mamake akipigwa, ata blame huyo mama, amuulize, "Mam, kwa nini hukutoka kwa hii relationship?" Unaona? So pia kuna hiyo dynamic ya mzazi anataka kukuprotect from your toxic father.
Yeah, like
Na I would really prefer me, I would, if I was not that child, I would really prefer if you are a parent who is unajua baba yao mtoto ni mtoxic, mwambie this and this is what your dad did, and it does not change the fact that he is your father, he is your biological father.
But mi sioni.
Mi hivyo ndo ningesema, it does not change the fact that he is your biological father. If you still want to go to this road, take the road and don't, now you won't blame me.
No.
Sawa.
Okay, let me tell you something.
Okay.
Acha kwanza niongee.
Juu closure, mtoto anataka closure.
Okay.
Hivi, mi siwezi mwambia the bad side of this guy. Mi nasema tulikuwa na disagreement mimi na babako.
Yes, yeah.
Kwa sababu huo mzazi anaweza kuwa like ako toxic kwako, but kwa watoto wake ako the best father in the world, unaona?
Inafaa ikuwe hivyo. Yeah.
So labda nyinyi hamkuelewana, maybe attitude yako kwako haikuwa poa, but kwa watoto wake atakuwa compassionate, like atakuwa anampenda, atakuwa anakaa na watoto wake na atakuwa anawalea vizuri.
Yeah. So,
So hakuna haja umwambie ati babako alikuwa toxic, babako alikuwa no.
yeah.
We just mwambie me and your
Sikumwambia in details sana.
Unajua the moment utaambia hivyo mtoi Winnie, yeye atatake buda yake alikuwa mbaya na ataanza kumchukia.
father we had problem.
Okay, basi tuseme mi hata sisemi like have you don't know, like hujasikiza scenario zenye watu wa baba zao ni toxic to the point yenye mtu ako ready to unlive the woman. Mtu kama huyo utaanza kuambia je mtoto wako eti aende kwake?
So sikia, sikia, sikia.
Like
Ah
No.
seriously, you as a woman.
ah.
Anaweza cheki Winnie, inaweza kuwa wewe na baba mtoto nyinyi ndio mko hivyo, but huyu msee anapenda watoi wake.
Kama mtu alikuwa anataka kuniua, what
Kwa nini?
Walau mtoto wake aenda muone.
changes the fact that anaweza
Kwa nini? Cheki,
Hiyo ni mambo yenyu.
kuna watu toxic, hujui ma narcissist na hata kunaweza, kwani si kuna mababa maserial killer?
kwa nini? Kwa nini? Sikatai.
Eh.
Mi sikatai.
Huyo serial killer hawezi ua mtoto wake kama alikuwa anataka kuua bibi yake.
But hata kuna wamama serial killers. Ka kuna video, kuna kamera video ya home niliona.
That is true and that is true.
Baba ametulia tu kwa nyumba, then bibi anaingia kwa kitchen anachukua kisu, anakuja kumdunga. Ni vile huyo baba aliona hiyo kisu, akaeka pillow. And then akaweza kushika huyo bibi yake.
Niambie kama ni huyo mzee. Ehe.
Unaona? Sasa unataka kuniambia sasa huo mama, mbona huyo mama hakwenda kudunga watoto wake visu?
Niambie huyo mzee
Mbona? Kwa sababu haezi
because vita yake ni yake na bwanake.
Yeah.
vita yake ni yake na bwanake.
Yeah.
But is that a good environment to raise children?
Lakini si yake na watoto wake. Huyu mtu mwenye anaulizia babake si mtoto, si mtoto
No.
Ni mtu mzima.
wa 12 years.
Na what if mamake alitoka kwa hiyo marriage kwa sababu ya scenario kama hiyo?
Hiyo inaeleweka, lakini kitu tunaongea ni Winnie ni kunyima mtoto chance ya kuona babake when he was growing ama when she's growing.
Ni sawa. Go and
Hiyo ndo tunaongelea.
There's a lot of dynamics to this story. Kuna the part that